Naam, so dakta mtazamaji, tunaendelea na mdahalo wetu ambapo tunauliza, je, tatizo liko wapi katika malezi ya sasa ya watoto? Wengi wanazungumza nasi, hebu tuangalie mtandao wa Twitter wanasemaje kuhusiana na mada ya leo. Wanasema tatizo kubwa liko kwa wale ambao wako na majukumu katika malezi ya watoto. Wazazi sana sana wamekuwa hawana muda wa kutosha katika mazungumzo. Wengi wameacha house managers kazi za ulezi. Na wahimiza wazazi wenzangu, wacheni kupea kazi kipaumbele. Na baba na mama kwa pamoja ndio nguzo kuu kwa maisha ya mwanao. Mtoto hawezi pata malezi bora kama mama peke yake anachangia 100%. Na kwa maoni yangu, watoto hufuata matendo kuliko maneno. Wazazi wapaswa kuwa na maadili mema ili watoto waige. Pili, wazazi wengi hawana uhusiano au wakati na watoto wao, jambo ambalo limefanya watoto kuamini mitandao kuliko wazazi. Huyu ni Ronga 001. Na Omido Junior anasema ulezi ushakosa maana, na sababu ni kwamba siku hizi watoto ndio wazazi, heri kuokoka. Na Wanjau 2011 anasema nadhani watoto wa siku hizi wako overexposed katika mambo ya mtandao. Nyimbo ama mziki wa siku hizi imejaa lugha chafu. Kuria Jen anasema kwamba changamoto huanzia wakati mwingine kutoka kwa wazazi wenyewe. Kizazi hiki cha leo kichafanyiwa malezi na wazazi walio wa kisasa. Pia tunapata ya kwamba watoto hufuata mitindo na mambo ambayo wanaona wazazi wakifanya. Lakini pia tukiangalia masuala ya teknolojia, watoto wako exposed. Na mwisho kabisa, Tulel Ruben anasema kwamba wazazi hawana wakati wa kuangalia mtindo wa maisha ya watoto wao. Kuachia watoto uhuru wa kujitegemea kabla umri wake haujafika ni kosa kubwa sana. Watoto wafanye kile kinachotakana kwa wakati ufaao, na wazazi wawe karibu na watoto wao kila mara baada ya kufunga shule.
Na bila shaka ni baadhi tu ya maoni kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, na bado tutakuwa tunakwenda moja kwa moja kuweza kuangalia nambari ya simu ambayo ni 22422, na pia tutakuwa tunapokea simu za moja kwa moja katika mjadala huu. Tupigie simu mahali ulipo uweze kutueleza ulichopitia wewe, ulichojifunza ama changamoto uliopo katika kumlea mtoto wako, labda uende ukapata ushauri katika siku hii ya leo. Kuna wakati tunazungumza mada hii ya malezi, haijazungumziwa leo wala jana, inazungumziwa miaka nenda miaka rudi, lakini kuna baadhi ya sababu zilitolewa miaka nyuma, hivi sasa si sababu tena. Kwa sababu zamani kulikuwa tunasema kwamba mtoto hapati malezi bora kwa sababu ya umaskini. Wapo watu wanatoka katika mazingira ya kimaskini na wana maadili mema. Zamani kulikuwa tunasema kwamba mtu akiwa na utajiri mtoto atakuwa na malezi bora. Sasa hivi walio katika matajiri pia wanakuwa na maadili ambayo sio mazuri. Dishon, tatizo liko wapi? Kwa sababu umaskini unaonekana wazi kwamba hapa sio kwamba tuushikilie kwamba ndio sababu ya watu kuwa na malezi mabaya.
Kwa hakika kuna jambo ulisema hapo awali Rashidi, kama uzazi ni hulka kali ama
Hasira, sheria.
ni hasira, sheria kali, hiyo sio sababu ya kulea ama ya kuweka kama mtandao wa kulea. Sababu kama mimi nina mtoto wangu wa kwanza ni kijana mvulana ambaye sasa anaelekea miaka 19. Huyo actually huyo ni mtu mzima sasa hivi, lakini huwa tunafanya kazi hata pamoja. Tukitembea watu hufikiria mimi ni ndugu yake, ni kakake. As in, kama yeye ni ndugu yangu mdogo. Sababu kuna ile maelewano tuko nayo na yeye na ule urafiki ile. Sasa si mambo na ati baba amefika sasa mtoto aingie chini ya kitanda. Ni ile urafiki. Na hii swala unasema umaskini ama ni utajiri, hiyo sio sababu, kwa sababu kama mimi siwezi sema hata sasa mimi ni mtu tajiri nimefika mpaka mahali nataka kufika, lakini bado nimejaribu vile naweza nikuwe mzazi mzuri kwa watoto wangu. We mwenyewe ulisema hapo awali pia kuwa mitandao kuna wale inawasaidia, inasaidia vijana ama watoto, na kuna wale haiwasaidii. Mimi kama mzazi nimetumia hizi social media kusaidia hata watoto wangu wenyewe na vijana katika kaunti ya Kiambu. Huwa nashughulika na vijana katika hii mambo ya kisanii, kukuza talanta ya kisanii na kuwaleta juu. Na nimefanya hivyo kwa karibu miaka 25 kwa sasa. Na nimekuwa nikifanya hivyo, na hiyo ndio imenisaidia hata kushughulikia mpaka watoto wangu wenyewe. Unajua.
Dishon, labda nikuulize tu, kwa mtoto Ni miaka kama mingapi ama awe na umri wa miaka gani ndiposa uweze kumkabidhi simu?
Yeah.
Manake kuna watoto, kuna baadhi ya wazazi wanasema mtoto wangu lazima awe na simu, manake nimemwacha nyumbani na msichana wa kazi, na wakati mwingine nataka kuwasiliana naye na mimi pia niko mbali. Umri gani ambao ni mwafaka kwa mtoto kwa?
Mimi naona mtoto ule ako chini ya miaka 13 hafai kuwa na simu. Hata huu wangu mdogo ana miaka 8 saa hizi, lakini yeye huwa tu labda apewe simu na mamake, labda acheze games ama nini, lakini hawezi kabidhiwa simu kwa sasa. Huu kijana wangu wa kwanza ndio ana simu sababu anatumia sana yeye mwenyewe masuala yake hiyo ya unadisi wa programu hiyo software whatever program engineering, hiyo ni pande yake, lazima atumie simu, lazima atumie tarakilishi, unaona. Lakini huu mdogo hiyo hapana.
Na tuje kwa Nadia, kuna swali nataka kuweza kuuliza, waweza kutusaidia. Kuna wakati mwingine tunaambiwa kwamba mtoto ukimpenda sana unamharibu. Ndio kauli ukawa nataka kwamba huyu mtoto unavyompenda utakuja jishika kichwa. Mtoto ukimharibu utakuja kushika kichwa.
Kweli.
Hii huwa inamaanisha nini? Na hakuna mzazi ambaye hataki kupenda mtoto wake.
Nikiongezea labda kwa swala la Rashid ambalo amekuuliza, manake naona jumbe, kuna msichana wa kazi ameongea kuhusiana na kumpenda sana mtoto. Anasema mimi nafanya kazi ya nyumbani na vile bosi wangu anavyomtreat mtoto wake, mtoto wa darasa la kwanza anashika remote na wakati huo ana tablet, wakati huo ana simu, ana simu zote za mamake. Anasema matusi and very disrespectful. Kuharibu zaidi ni kwamba mtoto lazima aende na 50 bob every day, na nilijaribu kumwambia huyo mama akanitusi. Ndio yale yale kwamba unamtelekeza mtoto, unampenda sana.
Mtoto. Mipaka ya mapenzi ni hivyo, kwa sababu sioni kama kuna mzazi anataka kumchukia mtoto wake. Lakini je, haya mapenzi yetu tuweke mipaka gani tusiharibu hawa watoto?
Mapenzi sisi na watoto wetu uwe close, na ukishakuwa close na yeye haki usimpende ile sana mpaka juu unampenda. Ukimwonyesha unampenda sana umemharibu kama we mzazi. Kitu ya pili ya kufanya makosa, mtandike. Japo tunaambiwa tusiwachape, mi wangu mimi mtandika hata na nini kifimbo cha chapati. Simninile, simdekezi, mumchapa. Na as long ukimchapa vile sasa imesemekana sijui sheria ya watoto, sasa inaweza kuambia mimi ngajua kwa children's nitaenda kukushtaki kama we mzazi. Inafaa watoto wetu hata skuli tuambie walimu wa discipline. Hiyo kupenda mtoto sana ni kumharibu, tunawaharibu kama mimi mzazi.
Sasa unamchapa, amejua kosa lake, ama unamchapa wewe umeona kosa.
Lazima umwambie nimekuchapa kwa sababu umefanya makosa fulani na fulani na fulani, na sitaki urudie tena, na ukirudia tena sitachoka, na kwa nakuchapa tu.
Juliana Nedifa amesema kwamba watoto lazima wachapwe, lakini kuna wengine unasema ukimchapa mtoto anakuwa sugu.
Ana Juliana ametikisa kichwa mwenye kumaanisha kwamba hataki watoto wake.
Hutaki watoto wachapwe?
Anasema kile nitarudia ni kuwa tumeona mpaka watoto wanapelekwa pale kwa juvenile na wataweza kupigwa na bado unakuta watarudi wakuwe sugu. Na hao watoto pia ukumbuke, wakati unapiga mtoto sana inalingana unaangalia aje hii discipline. Kuna ile unaweza angalia mzazi. Mimi kama mimi niko na nieces and nephews ambaye sijui nitakwambia ndio wapiga lini mwisho, lakini kwa sauti tu ile kwa kuweza kuzungumza ataweza kusoma ajue anatenda jambo baya. Maana saa ingine tutasema tutapiga watoto. Kumbuka wakati atamaliza labda shule, hizi vitu zinarudi zinawa affect pale nje. Anarudi kuna wale zinawageukia, maana tutapima kwa kipimo gani? Tutasema utachapa mtoto vipi? Atatoka atamaliza afike ile umri huwezi kumchapa. Utaweza kumsaidia na nini kingine? Kwa hivyo ile sauti ya authority pia huwa inasaidia sana. Kile naweza kutaka kukumbusha wazazi na kila mtu katika jamii ni kila mtu apende kazi yake. Mimi nilikuwa na mamangu alikuwa mwalimu, akarudi aka retire, na nilikuwa naona kitu, alikuwa na passion sana ya kazi yake. Alikuwa kama mtoto atagonjeka pale shule, utaona inamuaffect mpaka yeye agonjeka. Maana watoto wetu wana spend a lot of time na walimu wetu na walimu, kama ni shuleni, kama university, kama ni wapi. Kitambo ilikuwa passion. Kitu inaendelea Kenya saa hii, kila mtu katika kazi ile anafanya amepoteza passion. Tumerudi kuangalia pesa. Wazazi wetu walifunza sana bila hata loan, na waliweza kupenda watoto na wakaelekeza kwa tabia zinazofaa. Tukirudi kwa wazazi, narudi kusema wapende kazi yao. Uzazi ni kazi sana sana, haina malipo na inaendelea mpaka mwisho. Tusichoke.
Kulea watoto wetu. Ile unaona huyu mimi ashanisumbua sana. Ukirudi uingie pale mitaa zetu zile, mi natoka Eastlands, utarudi unakuta na mzazi anakwambia mi nishachoka nayo mtoi amenibo. Utachoka aje na mzigo wako? Unachoka nani aendeleze? Unaona, kwa hivyo hizo vitu tusichoke, kuanzia kwa jamii. Kama ni jirani usichoke. Ukiona mtoto akifanya kitu mkataze. Juzi nilikuwa napita mahali na nikaona watoto walikuwa wanapigana busu vibaya sana, watoto wadogo wako I think kabla shule zifunguliwe, kaona mahali watoto wanapigana busu. I made it my business na nikaenda mpaka hapo, lakini kwa kisasa utaambiwa we ni mtiaji, ilhali hawapaswi kufanya jambo kama hilo. Kwa hivyo mi nitasema tuendelee, tusichoke kulea mtoto, awe ni wa jirani, awe ni wako, awe wa dadako, ni wako. Nimeona madada wanakosana kwa sababu wameadhibiwa mtoto.
Sawa.
Tusichoke kuendelea kulea watoto.
Naam, kwa kweli ni mada nzito na ina ukweli, maana kuna wengine pia wakiangalia runinga akiona mtu anapigwa busu anamwambia anamfunga mtoto wake macho.
Sengali.
Busu likiisha anamfungua macho anaendelea movie. Umemwambia nini sasa? Kwa sababu kesho hutakuwepo, ataangalia tu. Ukimfunga macho mueleze kwa nini atakane kufunga macho, lakini nafikiri ni mjadala mzito.
Naam, tupate simu kutoka Naivasha. Willy, habari yako? Naam, kidogo ajua tumemweka sana, lakini tunaendelea kupokea simu kutoka maeneo tofauti tofauti. Mtazamaji, labda turudi katika swala hili la ulezi mzima. Kuna mzazi hapa alituma ujumbe akasema kwamba tusilaumu wazazi peke yao, akisema kwamba taasisi mbalimbali pia zibebe mzigo huu, wakisema pia walimu wanafaa wajukumike. Lakini kuna kisa kimoja niliwahi kukishuhudia wiki iliyopita, na nilikuwa na mwenzangu Rashid, tulikuwa tunaangalia wasichana wa nyumbani wamekuja kuchukua watoto shuleni. Akaniambia, tizama jinsi walivyo na ukuruba na wasichana wa kazi. Maanake tulikuwa tuko pembeni tunawaangalia, but ungefeel ile connection ya watoto na wasichana wa kazi. Hii ina maana ni kweli sisi wazazi tumewatelekeza watoto tukawachia kwa wasichana wa nyumbani?
Mimi naweza nikasema kwamba we have to balance. Huwezi kosa kupenda mtoto wako because usipompenda mtoto wako nani atakayempenda? Lazima mtoto wako ajue wewe ndio unampenda. Huyu ni mamangu na ananipenda. Na
Kumpenda unampenda, lakini hujukumiki.
yes, ndio maana nasema mtoto wako ajue unampenda kwa sababu utakuweko, akiwa na maswali utamjibu wewe.
Kuna kitu cha maana sana ambacho labda ndio nazungumza kwamba kuna ule mtu mapenzi unakisha ukiondoka nyumbani umeacha pesa, ale vizuri, aogeshwe, kuna nguo nzuri, kuna nini, wewe unakwenda zako.
Ana kila kitu,
Jioni ukirudi amelala.
amekula sawa.
Sawa, kunaonyesha kwamba kuna muda mwingi ni mfanyikazi wa nyumba. Na hayo ndio mapenzi ambayo inaonyesha kwamba weekend apelekwe mahali akaangalie movie na nini, wewe unajua unamlea vizuri. Je, hayo ndio malezi ya mtoto?
Malezi lazima ukiwa mzazi uwe available kwa sababu hakuna ambaye atakaye kulelea mtoto wako amfunze values ambazo ni zako, kwa sababu wakati tunasema uweke mipaka, mipaka inaambatana na values zako. Kwa hivyo kama utaachia mfanyikazi afanye hiyo kazi yako, basi ni kumaanisha usije kublame mtu yeyote yule ukisema kwamba mtoto wangu ameturn out vibaya.
Na leo kidogo tukatize kidogo tuweze kuchukua simu kutoka Nairobi. Tunaarifiwa kwamba Atieno yuko kwenye laini tuweze kuzungumza nasi. Habari yako Atieno?
Nzuri sana.
Na machangia mada basi.
Mi nachangia mada kusema sisi tulikuwa tukilelewa tukiwa wadogo, na unaona, sijui kama tulikuwa tunaogopeshwa sana, tukiongeleshwa, tunaambiwa zile like hii si vizuri, ukifanya hii si vizuri, mpaka tukakuwa tumezoea sana, mpaka tukakuwa hata tukinini tuko waoga, hatuwezi fanya kitu mbaya, kwa sababu unajua mtoto vile ulimlea anakuwa na hiyo msingi sana, hata akienda wapi hawezi badilishwa. Kama mimi nililelewa nyumbani, lakini nikakuja Nairobi, unaona siwezi wiga ile mfano wa Nairobi nianze kufanya zile vitu zingine, kwa sababu zile niliambiwa na nyanyangu na babu yangu na mamangu sana sana. By the way, mi watu waliniongelesha sana ni babu yangu wa kuzaa baba na baba walikuwa wanaweza kunifundisha na nilikuwa nashika. But sasa tukienda kwa hii, mi nafanya kazi ya nyumba, na kulingana na vile mimi nafanya kazi ya nyumba na ninaipenda, kwa sababu mimi naleanga watoto wa Wa bosi wangu vizuri sana.
Aha. Mhm.
Na imagine saa zingine hata wakitoka huko wanaweza kuniambia kitu hata before waambie mama yao, na mimi nitaambia mama yao mpaka mama yao anashangaa, kwani mnawaongeleshanga aje?
Mm. Mhm.
Hata saa zingine wanatoka shule ananiambia, oh, nilikuwa shule na mtoto mwingine anaitwa kama jina yako, mpaka mama anasema kwani hakunanga mtoto shule jina yake inaitwa kama yangu, ni jina tu yako.
Mm. Mm.
Kwa sababu yani ile kupenda mtoto, na hata nikimwongelesha mimi by the way wananisikianga. Mi nafanya kazi ya nyumba, lakini wale watoto wenye nalea wanasikianga, kwa sababu mi napenda kuwalea kama wangu, juu hata mimi wangu silei,
Mm.
ni mamangu ndiye ananilelea.
Mm.
So hata mi nasema siwezi kama nikuwe msichana wa kazi niseme like wacha nilee tu hao watoto juu si wangu, nisijali vile wanafanya.
Mhm.
Mi huwa nawaelezea juu hata mimi wangu ni mamangu ndiye analea.
Mm. Mm.
So ni vizuri kuambia watoto ukweli, kumwambia vile kuko, kumguide kama mdogo unamkataza. Kama mimi vile nalea watoto hatuwezi tusiana.
Mm.
Hata wakitusiana, wakiwa wametusiana, mimi nitafika hapo niwaambie si vizuri, unaona hivi na hivi, na zile vitu tuna watch na kila kitu. Sisi tuna watch, hata tunaomba. Sasa watoto wamezoea hivi.
Mm. Mm.
Naam, shukran sana.
Wanajua wakikaa na mama yao wanafanya hivi, na wakikaa na mtu wao pia ule wa kazi wanafanya hivi. So tumezoea hivi.
Asante sana Atieno, naendelea kufanya kazi hiyo nzuri ya kuweza kuwalea watoto kama wako. Amesema kwamba uangalie, usiwachukulie kama wewe ni mfanyikazi, walee kama wako.
Mhm.
Na ni swala, maana kuna wengine pia mtoto asipokula mama hawezi mwambia mtoto ale, tamwambia mwambie anti ale, kwa sababu ni kama anaona kwamba yule mtoto anamuelewa sana anti kushinda yeye, na wakati mwingine inaonyesha wazi kwamba kuna tatizo kati ya yule mzazi na watoto.
Mhm. Mhm. Na pia amesema nadhani ni mawasiliano, kwa sababu nakwambia kuna mambo ambayo mtoto anaweza kumwambia, amwambie mamake, mtoto anashangaa imekuwaje, amekuambiaje, umetumia mbinu gani?